Shukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi haya ambayo Mungu ametupa neema ya kuendelea nayo mahali hapa. Mungu akubariki kwa kuendelea kusimama kwenye zamu yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache pia kumtia moyo mtu mwingine kwa ajili ya maombi haya. Kuna kitu ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa roho na kuna kitu ambacho kinafanyika. Kumbuka siku ya jana Mungu alikuwa anatusemesha kwa habari ya jinsi ambavyo usipokaa sawasawa, usipojiandaa sawasawa, mabaya yanaweza kumeza mema. Kama ukuandaa wakati ujao, ukuandaa kesho yako, laana inaweza meza baraka, inaweza. Kwa hiyo saa ya amani ni saa ya kujipanga. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni saa ya kujitengenezea mkakati wa namna utakavyoishi, namna utakavyoenenda kwenye kipindi kinachokuja mbele yako. Yusufu alimwambia Farao, tafuta mtu mwenye akili. Sio mtu yoyote, tafuta mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili ni mtu anayefikiri kuhusu kesho. Mtu mwenye akili hawazi kwa ajili ya leo tu. Mtu mwenye akili anawaza kwa ajili ya maisha ya watu wengine kesho. Anawaza kwa ajili ya kuwavusha wengine kesho. Anasema kuna shibe inakuja, kuna furaha inakuja, kuna amani inakuja, kuna utulivu usiokuwa wa kawaida, kuna pesa hamjawahi shika, kuna baraka hamjawahi kuziona, zitawavuruga. Miaka 7 itakuwa ni miaka ya furaha. Hiyo shibe inayokuja haijawahi tokea Misri, haijawahi tokea. Watu watavuna mara tatu, watavuna mara mbili, wakati walikuwa wanavuna mara moja. Kwa hiyo itawachanganya. Lakini Mungu hafanyi hiki kitu kwa bahati mbaya. Anaruhusu hayo mazingira kwa sababu anajua kesho kuna njaa inayokuja, kuna njaa inayokuja itakayokuwa imebeba roho ya uharibifu. Hamtakaa mkumbuke kwamba mliwahi kuvuna mara tatu. Hamtakaa mkumbuke kwamba mliwahi kuwa na maisha ya starehe. Kwa hiyo tafuta mtu mwenye akili, alafu awe na hekima, ajue namna ya kuhifadhi, ajue namna ya kutengeneza mazingira, ajue namna ya kuwalazimisha watu kuwa na discipline kwenye kitu wanachokipata, ajue namna ya kuwasaidia watu kuelewa nini anachotaka waelewe. Anataka wajifunze kushughulika na msimu ujao, wajifunze kushughulika na majira yanayokuja. Kwa nini anachojaribu kumweleza Farao ni Bwana amekujilia kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa nini Mungu anatupa neema ya kuomba kwa ajili ya wakati unaokuja? Mungu anatupa neema ya kuomba ili tutengeneze stock, tutengeneze akiba ya yale tusiyoyajua. Sio kila siku utapata muda wa kukaa hapa na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila siku utapata neema ya kuachilia sadaka. Sio kila siku. Ila utakuwa unahitaji msaada. Utamwelewa Daudi anaposema, Bwana kumbuka dua zangu, kumbuka sala zangu, kumbuka sala zangu. Maana yake nini? Anatafuta maombi yaliyoko store. Anatafuta akiba. Mazingira yamruhusu tena sasa hiyo. Kwa hiyo Yusufu kitu anachoeleza, anawaambia kuna njaa inakuja, kuna njaa inakuja. Lakini shida ya hii njaa itatanguliwa na nini? Na shibe. Itatanguliwa na shibe. Kwa mtoto wa Mungu lazima Mungu akupe neema. Kwenye mwezi wa saba, kwenye namba 7, kuna upako maalum wa ukamilifu ambao Mungu anauachilia. Huu upako ukusaidie kujipanga, kujiandaa kwa ajili ya yale usiyoyajua. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Na haijalishi kitu ambacho umekuwa ukikipitia, lakini nataka uelewe kwamba kuna siku ya uteka, kuna siku ya ubaya kuondolewa. Haijalishi mazingira yaliyopo, haijalishi ugumu uliopo, kuna siku ya uteka, kuna siku ya ubaya, kuna siku ya ugumu kuondolewa. Hiyo siku hiyo ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapofuatilia kwenye maandiko, natamani leo tutazame kidogo, lakini tunaendelea kuangalia upako ulioko kwenye namba 7.
Neema iliyoko kwenye namba 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa 7 ni mwezi wa kimaagano, usisahau. Ni mwezi wa nini? Wa kimaagano, kwa sababu Bwana alifanya agano na Nuhu baada ya Nuhu kutoka kwenye safina. Mwezi wa ngapi? Wa 7. Tuliona kwenye Biblia mwezi wa 7 ndipo ile safina ilifanya nini? Ilitua. Lini? Tarehe 17. Usisahau. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na Nuhu alipotoka kwenye safina alitoa nini? Sadaka. Alipotoa sadaka, Mungu alipoitazama sadaka akafanya nini? Agano na Nuhu. Na agano alilolifanya, alijiwekea kitu cha kumkumbusha, kama jinsi tunavyojiwekeaga alarm. Tunaenda sawa? Kwa nini Mungu aliweka upinde? Upinde aliweka kama alarm. Alisema hivi, nitakapokuwa nikiuona huo upinde, hata kama nina ghadhabu, hata kama nimekasirika, nitakuwa siwezi tena kuendelea. Kwa hiyo akaruhusu huo upinde kwenye wingu, na ule upinde akauwekea rangi ngapi? 7. Kazi ya ule upinde sio mapambo kule kwenye wingu. Ni agano, ni covenant. Lakini ili agano amelifanya na nani? Amelifanya na Nuhu. Ni agano la nini? Sintaharibu tena namna hii, sintapiga tena namna hii. Kwa hiyo kwenye mwezi wa 7 kuna upako maalum wa kimaagano. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna neema maalum ya kinini? Ya kimaagano. Na ndio maana hata sadaka unazozitoa mwezi huu usizitoe kawaida, toa kimaagano. Unataka nini huko mbele ya safari? Unataka nini mwezi wa 9? Unataka nini mwezi wa 10? Unataka nini mwezi wa 11? Unataka kuona nini Mungu akifanya? Lakini tunaposoma kwenye kitabu cha Ayubu, Mungu wakati anataka kumrejeshea Ayubu vile vitu vilivyokuwa vimepotea, vile vitu vilivyokuwa vimeondoka, alipokuwa anataka kumrejeshea, Mungu akuona vema kumrejeshea Ayubu akati ana ghadhabu, ana hasira na rafiki zake. Wakina nani? Wakina Bilidadi, wakina nani? Wakina Mtemani, wakina nani? Wakina Elifazi. Mungu akasema no, nikimrudishia Ayubu alafu nina hasira na hawa watu, kwa sababu wale watu walikuwa wamemletea Ayubu shida nyingi, sio shida kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawatafuta kwanza, akawatafuta kwanza. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 42 ule mstari wa 7, Biblia inasema ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo. Ayubu 42 mstari wa 7. Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako, zinawaka juu yako na juu ya huyo, alisema na juu ya hao rafiki zako wawili. Kwa hiyo anamueleza Elifazi, anamwambia nina hasira na wewe, lakini nina hasira na hao rafiki zako. Ogopa hasira ya Mungu kuwa juu yako. Sio kitu kizuri, sio kitu chepesi. Na ndio maana kwenye mwezi huu wa 7 ni mwezi wa maachilio. Usisahau hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kilichokushikilia kikufanye nini? Kikuachie. Na kama moyo wa Mungu umekushikilia, toba na rehema ziingilie kati, ili moyo wa Mungu ufanye nini? Ukuachilie. Kama ni madhabahu za uchawi na ushirikina zimekushikilia, hizo madhabahu zifanye nini? Zikuachilie. Kama kuna laana imepata sababu, kama kuna ubaya ulipata mlango, huo ubaya ukuachie. Sasa angalia kinachowapata hawa wakina Elifazi ni ghadhabu ya Mungu. Ni ghadhabu ya Mungu. Na Mungu anaeleza, anasema hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Anasema sasa cha kufanya, kwa sababu nataka kuwaachilia. Tafuta ng'ombe waume ngapi? Kumbuka hizo namba, nilikwambia hizi namba hazikuwa zinatajwa tu kwa bahati mbaya au kwa sababu tu Mungu alijisikia. Ni namba za utimilifu, ni namba za ukamilifu.
Kwa hiyo Mungu angeweza kudai sadaka yote, angeweza kudai ng'ombe wanne, angeweza kudai ng'ombe 11, lakini hapa alikuwa anataka kitu cha ukamilifu kiachiliwe katika kwa kina Elifazi. Kwa hiyo anamwambia Elifazi, anamwambia basi sasa hii ghadhabu yangu isiendelee, tafuta ng'ombe wangapi? 7. Kwa hiyo akamweleza, basi sasa jitwalie ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye. Mmemjeruhi moyo wake, mmemsema vibaya, ana maumivu na nyie, na mimi sitaki kumrudishia yeye baraka akati najua moyo wake hauko sawa sawa. Maana ghafla huyu mtu anarudi kuwa mtu mkuu, afu nyie mmemjeruhi, hamtakuwa salama, hamtakuwa salama. Kwa hiyo peleka sadaka kamilifu, peleka sadaka kamilifu. Anasema yeye atakapowaombea mimi nitamridhia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa alisema Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Alafu unaona kwenye mstari wa 10 Biblia inasema kisha Bwana akaugeuza uteka wa nani? Wa Ayubu. Kaugeuza uteka wa Ayubu. Hapo alipowaombea rafiki zake, hapo alipowaachilia, hapo alipowasamehe, hapo aliposhusha ule mzigo. Na ndio maana mwezi wa 7 ni mwezi wa kuachilia watu. Bwana asifiwe sana. Usiendelee kubeba watu wapi? Usiendelee kubeba watu moyoni. Ukiona inakuzidi, toa sadaka, mwambie Mungu nisaidie, nakwama. Mimi mwenyewe nakwama, vitu vinakuwa vigumu, nashindwa. Najua unaweza ukawa umejeruhiwa kwa kiwango ambacho uelewi, lakini ukiona inashindikana, ng'ang'ana na msalaba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Peleka na sadaka mbele za Mungu, mwambie Mungu nataka kuachilia, kwa sababu usipoachilia na wewe uachiliwi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa baraka kubwa iliyokuwa inakuja kwenye maisha, baraka kubwa iliyokuwa inakuja kwenye maisha ya Ayubu ilikuwa inahitaji aachilie watu kwanza. Ilikuwa inahitaji aachilie watu kwanza. Kwa hiyo alipowaachilia, Biblia inasema akaugeuza uteka wake. Alafu maandiko yanasema ndipo wakamwendea nduguze waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za uovu wote Bwana aliuleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi ya ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7. Mungu akarudisha watoto wa kiume wangapi? Kwa nini 7? Bwana Yesu asifiwe sana. Anamrudishia ule utimilifu, ile njozi, ile ndoto aliyokuwa nayo mara ya kwanza. Na ndio maana isikusumbue nini kimewahi kupotea mara ya kwanza. Shetani asikusemesha akiwezekani tena. Neema ya kuwezekana tena ipo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alifika mahali ni kama mtu aliyechoka na kukata tamaa, lakini Mungu alirejesha kila kitu. Nini nilichotaka uone? Mwezi wa 7 ni mwezi wa kimaagano, ni mwezi wa kuachilia, ni mwezi wa sadaka. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini inawezekana kuna vitu vyako vimeibiwa, vimechukuliwa kwa muda mrefu, huelewi vinarudishwa lini. Bwana asifiwe sana. Mwezi wa 7 ni mwezi wa kurudishiwa hivyo vitu. Hata kama hautaviona leo, lakini omba maombi ambayo unaamini vinaenda kufanya nini? Vinaenda kurudishwa. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 6, unaposoma kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 6 na ule mstari wa 31, Biblia inasema Taanzia mstari wa 30. Anasema watu hawamdharau mwivi. Watu hawamdharau mwivi akiiba ili kujishibisha iwapo aona njaa. Lakini akipatikana atalipa mara saba. Akipatikana atalipa mara saba. Atatoa mali yote ya nyumba yake. Atatoa mali yote ya nyumba yake. Unaposoma kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasemaje? Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Hakuna mwizi anayekuja anakuja kubahatisha. Mwizi anapokuja anakuja kuiba, anakuja kuchinja, anakuja kuharibu. Na mbaya zaidi, vitu vinaibiwa, vinaharibiwa na hatujuagi ni nani kaiba. Sio kila wakati unajua nani kaiba. Bwana asifiwe. Hata ukimjua sio kila wakati unarudishiwa. Tunakwenda sawa, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameibiwa amani zao, hawajui ziliibiwaje. Kuna watu wameibiwa kibali chao, hawajui kiliondokaje. Kuna watu wameibiwa majina yao, hawajui yaliibiwaje. Kuna watu wameibiwa baraka zao, hawajui ziliondokaje. Sikiliza, neno la Bwana linasema kuna malaika uwaga wanatumwa kwenye ulimwengu wa roho. Wanapoamrishwa na kupewa kazi, wanaenda kufanya searching mahali ambako hawa walioiba wamevishikilia. Nataka nikuhakikishie, neno la Bwana linasema wakipatikana watarejesha mara saba. Hakuna namna nguvu za Mungu zitapita, zitafuatilia alafu wasipatikane. Nataka nikuhakikishie, kwa nini waga vitu havionekani, waga vitu havitokei? Ni kwa sababu hatujawaingiza malaika kazini, hatujaingiza nguvu za Mungu kazini, hatujaingiza huo uwepo wa Mungu wapi? Kazini. Na ndio maana utaona akisema hawa watu ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, alafu shida iko wapi? Hakuna asemaye rudisha. Kwa hiyo sisi ndio wenye shida, hatusemagi rudisha, sisi tunasemaga basi Bwana, basi Bwana, basi Bwana. Mungu anajua. Oh, leo watarudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana anasema akipatikana atarejesha mara ngapi? Baraka iliyoibiwa ikarejeshwe mara saba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina lako lililochafuliwa likasafishwe mara saba. Kibali chako kilichoondolewa kikarejeshwe mara saba. Huo utukufu ulioondoka ukarejeshwe mara saba. Sio mimi nasema, ni neno la Bwana linasema hawa wanaweza kupatikana. Biblia inasema huyu akipatikana atauza mali yote ya nyumba yake. Maanake kwenye ulimwengu wa roho ataingia gharama ili kuhakikisha cha kwako kinarejeshwa, kuhakikisha nguvu yako inarejeshwa, kibali chako kinarejeshwa, utukufu wako unarejeshwa. Ni mara saba. Kwa nini? Kwa sababu namba saba ni namba ya ukamilifu. Na mimi nakuombea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lolote lililokamatwa, lililozuiwa, lililoshikiliwa, lolote lililozuiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu mwizi haji ila aibe, ila aibe. Na waizi tunao siku zote, tunao siku zote. Wanaotaka kukuchafua wako siku zote, wanaotaka biashara yako isiendelee wako siku zote, wanaotaka usikue wako siku zote. Biblia inasema na wabaya wako katika siku ya ubaya. Maanake kila siku ina uovu uliokusudiwa, lakini iko neema ya Bwana ya kututetea, iko neema ya Bwana ya kutusaidia. Tunaposimama kwenye zamu zetu, tunaposimama kwenye njia yetu, huo mkono wa Bwana kwa ajili ya kukusaidia upo kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati alafu tuombe. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na ule mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 28:7 anasema kwenye ule mstari wa 7, anasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Kumbuka tulikotoka. Bwana amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Kumbuka hicho kitu, usije ukasahau. Ahadi ya Mungu ni amina, ahadi ya Mungu ni kweli kwenye maisha yako. Biblia inasema, anasema Bwana atawafanya adui zako, Bwana atawafanya adui zako wainukao. Hebu sema wainukao. Kwa hiyo adui huwa wanainukaga saa yoyote, wakati wowote.
Kwa sababu yoyote. Lakini Biblia inasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Ukikumbuka tu umebeba neema ya ukamilifu, umebeba neema ya utimilifu. Ukikumbuka kuna roho saba za Mungu zote zinakutetea, zote zinakupigania. Ukikumbuka una upako uliofungamanishwa na namba saba, isikusumbue ni adui gani anasimama mbele yako, kainuka asubuhi, kainuka mchana, kainuka jioni. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, lakini kutawanyika kwao kutakuwa ni kwa njia saba. Usikae unalia machozi, itakuwaje na vukaje hapa? Oh, kuna njia saba zinaachiliwa unapoita msaada kutoka patakatifu, ambazo zinaenda kuwatawanya mara moja. Unisikilize mtoto wa Mungu, ni rahisi maadui kuja, ni rahisi sana kuja wakakuonyesha kama hakuna namna unaweza ukachomoka hapo, hakuna namna unaweza ukatoka hapo. Ngoja hizo nguvu za Mungu zitokee. Wengine watatokea madirishani, wengine wataruka ukuta. Kwa nini? Kwa sababu kuna upako unaoachiliwa juu yako wa kuwatawanya. Ni upako unaofungamana na neema iliyoko kwenye ukamilifu. Biblia inasema watatawanyika kwa njia saba. Maana yake wataondoka bila maelezo, wataondoka bila kujua walivyoondoka, wataondoka bila kujiandaa, wataondoka bila kukamilisha ajenda. Ninakuombea huo upako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watasema hatukujua tulikuwa tunaenda mahali pa namna gani. Inawezekana tumedanganywa, inawezekana tumetumwa mahali ambapo sio penyewe, inawezekana tumepelekwa eneo ambalo lilikuwa sio sahihi. Maana watatawanyika. Kutawanyika kwa njia saba manake ni kuondoka bila kujiandaa, kuondoka bila kukamilisha malengo, kuondoka bila kutimiza waliokusudia kuyafanya. Hiyo neema iko juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakaondoke hawajafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakaondoke hawajafanikiwa, wakaondoke havijatimia, wakaondoke havijatokea, wakaondoke wamechanganyikiwa, wakaondoke wanalaumiana, wakaondoke wanalaumiana. Ni kwa nini tulikuja hapa? Ni kwa nini tumekanyaga hili eneo? Ninakuombea huo upako kwa jina la Yesu, maana inawezekana wako kwenye eneo lako, inawezekana wamekuja kwenye hiyo biashara, inawezekana wamekuja kwenye hiyo familia. Usiogope mtoto wa Mungu, hawatafanikiwa, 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 maana tunawatawanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo neema iko juu yako kwenye majira haya. Biblia inasema aliulilia ule mji kwa sababu hawakujua majira. Sisi Mungu ametupa neema ya kujua majira. Tutaenda kumwambia Bwana, maadui walioingia wakatawanyike kabla hawajatimiza malengo yao. Hiyo nguvu ya Bwana ikawe pamoja nawe katika jina la Yesu. Vile vilivyoibiwa vikarejeshwe mara saba. Nguvu za Mungu ziende zikafanye searching kila mahali, kila mahali. Ni wapi wamepeleka jambo lako? Nakwambia kuna wapelelezi wa ulimwengu wa roho ni hatari kuliko wale wa mwilini. Wanaendaga kila mahali, maana wanajua kila mahali. Tunapoliitia jina la Bwana milango inafunguka na neema ya Bwana inaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende tukasemeshe mbingu mchana wa leo. Ni nini kimeibiwa? Ni nini kimekamatwa? Ni nini kimezuiwa? Biblia inasema kitapatikana na watalipa mara saba. Hao waliokuja na mikakati ya uharibifu, wengine wamekuja na hiyo mikakati kwenye ulimwengu wa roho. Sio kila adui utamuona kwa macho ya damu na nyama. Wengine wamekuja na mikakati kwenye ulimwengu wa roho, huko huko rohoni, kabla hawajajiphotocopy, kabla hawajajiprinti huku kwenye damu na nyama, wapotezwe huko huko kwa damu ya Yesu. Kabla vitu vyao havijafanyika huku mwilini, wao wameshasambaratika. Maana iko neema ya kuwatawanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu ikanene mema. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo ninaita damu yako, ninaita damu yako, ninaita damu yako kunena mema kwa ajili yangu. Ninaita damu yako kuponya mwili wangu, kuponya roho yangu, kuponya nafsi yangu. Damu yako Yesu ifute kila hatia, ifute kila uovu. Ninatubu kwako, ninaomba rehema. Ikiwa kuna jambo lolote limenizuia, limenishikilia mahali popote, Ee Yesu, damu yako leo ikaniokoe, Ikaniponye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasimama kwenye zamu yangu, kwenye mamlaka ulionipa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiamrisha kila kilichoibiwa kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye kibali changu, kwenye jina langu, leo kikarejeshwe tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawatawanya hao maadui walioinuka, ninaowajua na nisiowajua, kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, tawanyika, potea, ondoka kwenye njia yangu leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za uchawi, roho za uganga, achia, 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 achia. Endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye njia.
Baba, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante.